Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Dhana ya ugharamiaji nchini inaweza kuangaliwa kuanzia kipindi ambacho nchi imepata uhuru mwaka 1961, ambapo tukiangalia kipindi hicho sisi wananchi tulikuwa tunasema huduma za matibabu zilikuwa bure, lakini kimsingi huduma hizi zilikuwa zikigharamiwa na serikali. Kwa serikali kupitia bajeti yake ilikuwa ikitenga fedha na kuhakikisha inagharamia mahitaji muhimu ya wananchi, swala la afya likiwa ni la kipaumbele. Na ilipofika miaka ya 90 kulitokea na maboresho makubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu, na kupitia maboresho hayo yalipelekea mpaka sekta ya afya kutakiwa kufanya maboresho. Na sababu kubwa ya kufanya hayo maboresho ni kutokana na mabadiliko ya nyanja nzima ya kiuchumi duniani, ambayo sasa alitaka kwamba uchumi wa nchi usishikwe na serikali peke yake, bali kuwa na namna tofauti tofauti ya kuweza kuendesha uchumi. Na ndio ikaja dhana nzima ya swala la uchangiaji wa huduma mbalimbali. Ndipo tulipoanza kulipa ada mashuleni, ndipo tulipoanza kulipa fedha kwa ajili ya kulipia matibabu pale tunapokwenda kupata huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma nchini maeneo mbalimbali. Na kupitia maboresho hayo serikali ilienda mbali zaidi, ikaruhusu sasa bima binafsi nazo kuanza kufanya kazi. Ndipo dhana ya bima ilipoingia kwamba ugonjwa unakuja bila taarifa. Sasa pale ambapo una uwezo wa kutenga fedha zako ukampa taasisi fulani ikakuwekea, utakapoumwa basi ni jukumu la hiyo taasisi kusimamia matibabu yako. Dhana hii ilikuwa ikitekelezwa sehemu nyingine ulimwenguni, lakini kwa nchi ambazo uchumi wake haukuwa za kijamaa zaidi zilikuwa za kibepari, na sisi kama nchi tulikuwa bado hatujaingia kwenye eneo hilo la uchumi wa kibepari. Lakini ilitoa fursa kwa serikali kuangalia namna mbalimbali sasa kuhudumia wananchi wake ambao tayari walishazoea kugharamia huduma zote na serikali na kuchangia, walishaona changamoto zikoje. Kama nilivyosema mwanzoni, ugonjwa unakuja bila taarifa. Basi serikali ilifanya majaribio katika wilaya ya Igunga na kujaribu kufanya mfumo wa bima pale, na matokeo mazuri yaliyoonekana pale yakapelekea kuanzishwa kwa mfuko wa taifa wa bima afya ambao ulianza rasmi kazi mwaka 2001, na huu ulilenga sekta iliyo rasmi na zaidi walikuwa ni watumishi wa umma. Lakini pia ulianzishwa mfuko wa afya jamii ambao ulilenga makundi ambayo yako kwenye sekta isiyo rasmi. Na tangu mwaka 2001 mpaka sasa takriban miaka 21, ni mengi ambayo kama nchi tumejifunza. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mfumo wa ugharamiaji nchini, mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya umekuwa ukiendeshwa kupitia bajeti ya serikali, lakini pia kupitia mfumo wa bima ambao kwa kipindi chote umeweza kuchukua asilimia 15 ya Watanzania wote. Lakini pia kumekuwa na mfumo wa msamaha. Tunafahamu kama nchi kuna wananchi ambao wako katika kundi la wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo kupitia katika kundi hilo, serikali imeweka utaratibu mzuri tu wa hawa watu kupata huduma pasipo na malipo kupitia utaratibu ambao umewekwa wazi wa kuweza kutambulika na kuweza kupata matibabu. Kwa mpaka sasa mwaka 2022 tunaozungumza, mwaka wa fedha 22/23, serikali bado inaona kuna namna ambayo inawezekana kuboresha zaidi mfumo wa ugharamiaji. Kwa sababu kupitia mfumo huu kati ya asilimia 100 bado asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kulipia fedha kutoka mifukoni pale wanapohitaji huduma za matibabu. Na kimataifa ni wazi mfumo huo sio endelevu. Mfumo wa kutoa fedha mfukoni na kulipia sio endelevu, sababu umepelekea makundi mengine, mahali pengine, familia nyingine kujikuta zikiingia kwenye umaskini, kwa sababu hata kile kidogo anachokitegemea kwa ajili ya maisha inabidi kiuzwe ili kupata fedha za kwenda kulipia. Katika kipindi cha miaka 20 ambayo mfumo wa bima umekuwa ukitekelezwa hapa nchini, umeonyesha mafanikio mengi. Mafanikio ni mengi, lakini kuna maeneo madogo madogo ambayo yanahitaji kurekebishwa na kuboreshwa ili mfumo huu uendelee kuwa bora zaidi. Na kubwa ambalo tumeliona katika ile asilimia 15 ya watu waliopo kwenye mfumo wa bima afya, ni wazi wana uhakika wa kupata matibabu muda wowote wanapoumwa wao na wategemezi wao. Kwa hiyo imebaki kundi hili kubwa ambalo nalo Ni nia njema ya serikali nalo lipate matunda mazuri yaliyopo kwenye mfumo wa bima afya. Takriban miaka 10 iliyopita kumekuwa na mjadala mrefu sana ndani ya serikali, na mjadala huu umekuwa ukitafuta namna bora sasa ya kuwahudumia Watanzania. Na mjadala huu sio wa Wizara ya Afya, sio wa sekta ya afya, ni wa serikali kwa ujumla wake. Na ndani ya serikali sasa kumekuwa na majadiliano mbalimbali ambayo sasa tunaona majadiliano hayo yanakwenda kuzaa matunda. Na majadiliano hayo yamelenga kuangalia tulipotoka, tulipo na wapi tunataka kwenda kama nchi. Na zaidi kwa kuangalia nchi za wenzetu wanafanyaje. Mathalan nchi kama Rwanda, nchi kama Ghana, nchi kama Ufilipino, lakini pia Uingereza na Marekani. Mifumo ya bima ndiyo ambayo imetumika katika kumwezesha mwananchi kupata huduma za afya. Kwa kupitia majadiliano ambayo yameendelea ndani ya serikali, imeonekana sasa ni wakati mwafaka kile tulichokiasisi mwaka 2001 kwa maana mfumo wa bima kwa kutumia NHIF, CHF na bima binafsi sasa kiweze kutekelezwa mahali pote kwa wananchi wote. Kupitia utaratibu huu utamtaka au utapendekeza au unapendekeza kwamba kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata bima ya afya. Kwa hiyo turahisishe namna ya kumjumuisha mwananchi kupata bima. Awali tulisema ni mtumishi wa umma. Sasa hivi sio mtumishi wa umma peke yake anahitaji bima afya, Watanzania wote wanahitaji bima afya. Kwa hilo ni la msingi ambalo sasa tunaliangalia kupitia mapendekezo haya ya utaratibu ambao tunategemea kuwa nao. Lakini pili, tumeangalia namna gani tutakwenda kuboresha huduma. Katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, serikali imewekeza sana kwenye eneo la maeneo kama miundombinu, ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya, kuanzia zahanati vijijini, vituo vya afya katika ngazi ya kata, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, mpaka ngazi ya taifa. Na hapa tunaboresha miundombinu kwa maana kuwa na majengo, kuwa na vifaa, kuwa na madaktari, kuwa na manesi wauguzi, kuwa na kada mbalimbali kwa maana watumishi. Lakini zaidi kuwa na dawa. Yote hayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 7, na tutoe pongezi kubwa sana kwa serikali yetu kwa kweli kuliona hili ni la muhimu sana. Lakini pili, mifumo ya utendaji katika ngazi mbalimbali za kutolea huduma, uwazi, taarifa ambazo zinasaidia kufanya maamuzi, yote yamefanyika. Lakini sasa hatua iliyobaki ni huyu Mtanzania kwenda kufurahia hizi huduma au uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali. Anakwendaje? Pale ambapo inamkuta ugonjwa unakuja, yeye hana fedha. Kwa serikali inaona sasa lazima kuwe na namna bora ya kumtoa huyu mwananchi nyumbani pale anapohitaji huduma aweze kwenda katika kituo cha kutolea huduma. Sasa kupitia utaratibu unaopendekezwa, mwananchi ataweza kufika kwenye kituo, kwanza kujumuishwa kwenye mfumo wa bima afya, lakini pili kwenda kupata huduma za matibabu bila kuwa na kikwazo cha fedha, sababu anakuwa ameshachangia mapema. Lakini tatu, kubwa zaidi, linamuondolea kikwazo cha kutokuwa na fedha, lakini pia linamuondolea kuja kurudi nyuma kiuchumi. Kwa hilo ndio la msingi, ndio mfumo mzima wa bima. Sasa ili mfumo huu uendelevu, nchi nyingi zimeonyesha kwamba ukiuacha bila kuusimamia vizuri, basi unaenda kuleta matatizo mahali. Na haya ndio mapendekezo ya serikali ambayo yamewasilishwa bungeni kwa ajili ya kuwa na sheria inayokwenda kusimamia yote haya niliyoelezea. Isimamie namna gani mwananchi atajumuishwa, namna gani atahakikishwa kupata huduma, mtoa huduma afanye nini, mtoa bima afanye nini. Mwisho wa siku mfumo huu uwe imara na uwe endelevu na usitetereke popote. Ni matarajio ya serikali kwamba kama sheria hii itapita, basi mfumo huu utakuwa imara sana na Watanzania walio wengi watajumuishwa kupitia mfumo huu na matunda tutayaona. Na kama nchi, mipango yetu ambayo tunapanga kwenda mbele, kwa maana kuwa nchi ya uchumi wa kati na nchi iliyoendelea, basi yote yataweza kufikiwa, kwa sababu ni wazi tunaamini kwamba taifa lolote liendelee ni budi watu wake wawe na afya na wawe na uhakika wa kupata huduma za afya pale wanapozihitaji, na katika kufanya hivyo wasirudi nyuma katika hali zao za kiuchumi, bali waweze kuendelea mbele. Kwa haya ndio mapendekezo makubwa ya mswada ambao serikali imeandaa, ambao umewasilishwa bungeni, ambao tunaamini kwamba bunge litakwenda kujadili na mwisho wa siku litashauri Mheshimiwa Rais kadri inavyofaa, na Mheshimiwa Rais atakaporidhia na kuamua kusaini iwe sheria, sasa utekelezaji wake utakuwa na matunda makubwa zaidi. Sheria hii itakapopitishwa, ina maana hatuanzi moja, kuna mambo ambayo yataendelea. Kama nilivyosema mwanzoni, tangu mwaka 2001 Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ulikuwepo. Ina maana wanachama wataendelea kupata huduma CHF, lakini pia bima za afya binafsi. Kwa hiyo kutakuwa na mwendelezo wa huduma ambaye alishachangia ataendelea kupata huduma kwa utaratibu wake. Lakini kutakuwa na kipindi pale cha mpito ambacho wanachama wataendelea kupata huduma, makundi yataendelea kuandikishwa. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi wataalamu tuliopo kwenye mifumo ya bima kuhakikisha mwendelezo wa huduma. Hakutakuwa na mwananchi au mwanachama ambaye yuko kwenye mfumo atakayekosa huduma kwa kipindi ambacho yeye alikuwa ameshachangia. Kwa baada ya hapo sasa ndio tutaenda na maeneo mbalimbali. Mathalan, serikali imeamua kuimarisha utambuzi wa watu wasiokuwa na uwezo kwa kile utaratibu wa kupata huduma za bima afya. Kwa kupitia utaratibu huo tutaanzia utaratibu maalum ambao nao watakuwa wamechukuliwa, sababu kwa utaratibu tulionao sasa hivi mtu asiye na mchango hawezi kupata wanachama. Serikali itaweka utaratibu wa kuwalipia, ikishawalipia kupitia mifumo iliyopo, sisi tutakuwa na jukumu la kwenda kuhakikisha kwamba wanapata huduma za afya kama ambavyo imepangwa. Mswada wa sheria umetambua sasa kuhusu usimamizi wa mfumo wa bima afya. Na swala hili la usimamizi, siku za nyuma kwa kweli hakukuwa na usimamizi wa mfumo wa bima afya. Kila mtu alikuwa na uwezo wa kukaa chini akatengeneza anachoona kinafaa, akaingia sokoni kwenda kuuza. Sasa hiyo imepelekea malalamiko kwa namna moja au nyingine. Wale Watanzania ambao anafika mahali anatamani kupata kitu fulani, anafika mahali anaambia hiki huwezi kupata. Lakini sasa kama nchi moja tumeenda kutengeneza kitita cha mafao cha msingi. Kitita hicho kinamwezesha kila mtu kupata huduma za msingi, huduma ambazo ni muhimu lazima zipatikane. Na hicho kitatolewa kote na kitakuwa na kiwango cha uchangiaji ambacho ni rafiki, kinafikika, kila mtu anaweza kukichangia. Tunakwenda kuwa na msimamizi mmoja atasimamia bima binafsi, bima za umma. Kwa hiyo zote, hili ni swala muhimu sana katika kuimarisha mfumo wa bima, na ili tumeona wenzetu wakifanya hivyo, kwa kwetu sisi nasi tumeona kwamba ni vyema kulichukua ili kupunguza au kuondoa yale mapungufu yaliokuwa kwenye mfumo uliopita. Sasa ni wazi Mtanzania mwananchi atajiuliza, hivi kweli mfumo umeshajiandaa? Je, bima zimeshajiandaa? Sasa kwenye kujiandaa nitaenda kwenye maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza ni huduma. Kwenye eneo la huduma kama nchi, maandalizi yamefanyika kwa muda mrefu sana. Ndio maana nimezungumzia miaka 7 iliyopita uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye miundombinu. Miundombinu hapa tunazungumzia habari ya huduma za kibingwa. Na haya nisiseme miaka 7 tu, yameanzia mbali kuanzia nyuma. Ukikumbuka miaka 20 iliyopita kila kitu tulikuwa tukiumwa tunakimbia nje ya nchi. Lakini sasa hivi huduma nyingi zinapatikana za kibingwa ndani ya nchi. Kwa ni uwekezaji, ni maandalizi yaliyoanza siku nyingi. Kwa kama nchi tunaona sasa tuko tayari, sababu huduma za kibingwa zinapatikana mpaka ngazi ya mikoa. Ngazi ya mkoa ipo karibu sana na wananchi. Kutoka ngazi ya wilaya kuja mkoani ni rahisi. Ajira za madaktari bingwa zimeendelea kutolewa, na hili lote ni katika kuandaa utayari. Kwa upande wa huduma tuko vizuri. Lakini pia kwenye upande wa wananchi wenyewe kuweza kuchangia, kumekuwa na mifumo mbalimbali ya kumwezesha mwananchi kujikwamua kiuchumi. Mikopo imeendelea kutolewa, mathalani 10% zinazotengwa katika ngazi za halmashauri, yote ni katika kumwezesha mwananchi kuwa na kipato. Lakini wale wasio na uwezo, TASAF imeendelea kuwabaini, kuwatambua na kuwaingiza katika mfumo, yote ni maandalizi. Lakini sasa je, sisi mfumo wa bima afya tumejiandaje? Tumezungumzia habari ya udhibiti na usimamizi, yote ni maandalizi. Mamlaka ya usimamizi wa bima imejiandaa vilivyo. Tumekuwa na namba ya vikao na wao, wametuonyesha namna ambavyo wamejiandaa kutusimamia na kuturatibu sisi watu wa huduma za bima. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tunafahamu sote ulianza mwaka 2001, na kadri siku zinavyozidi kwenda tumekuwa tukijumuisha wanachama au makundi mbalimbali. Tulianza na watumishi wa umma, lakini leo hii tunaingia katika makundi yote. Hayo nayo ilikuwa ni sehemu ya maandalizi. Tulikuwa tunaangalia, je, tukitoka kwenye sekta iliyo rasmi, watumishi wa umma ambao wanakatwa mwisho wa mwezi 6%, je, tuangalie na kundi jingine? Tukaja na sekta binafsi, tukaona tunaliweza. Tukaingia kwenye sekta isiyo rasmi iliyorasimishwa, tukaingia kwenye makundi mbalimbali ya kiuchumi, tukaona tunaweza. Tukaanzisha mafao mbalimbali. Leo tunazungumzia habari ya ushirika afya kwa ajili ya wakulima walioko kwenye vyama vya ushirika, tukaweza. Tukaanzisha mpaka bodaboda afya. Mafao mbalimbali tulianzisha kama sehemu ya maandalizi kujua na je tunaweza. Ndio maana tumehakikishia serikali kwamba sisi tuko tayari. Makundi yote haya tumekuwa na uwezo wa kuyaainisha, kuweza kuyajumuisha, na sasa tuko tayari kwenda kuyahudumia. Tatizo kubwa lililokuwa linatukabili sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, kama sekta ya bima afya nchini, ni kwamba watu wanaingia kwa hiari. Mtu anapoumwa ndipo anapotaka kukata bima afya.
Sasa lile linakwenda kinyume na taratibu za bima ya afya. Na ndio maana sheria hii inayokwenda kutungwa, mapendekezo ni kwamba ikiwezekana sasa watu wasiingie kwa hiari, kuwa na ulazima ndani yake, ili sasa watu hawa waweze kuingia wakiwa wazima. Misingi ya bima inataka tuingie wengi wengi tukiwa wazima, angalau wachache watakaoumwa tuwagharamia katika mfumo huo. Kwa sisi katika mfuko tukaona hili ni hatua kubwa sana ya kuondoa uhiari katika kujiunga na kuwa na ulazima. Na mapendekezo hapa ni ulazima ambao unafungamanishwa na huduma na sio kwenda kumfunga mtu kwa sababu hana bima ya afya. Hapana, serikali haina nia mbaya hivyo na wananchi wake, bali ni katika kuhakikisha kwamba tuwapate watu hawa wakiwa wazima. Kwa sisi kama mfuko, hili tumeona ni kubwa na tumejitayarisha hilo, na zaidi ya yote ni kuhakikisha huduma bora zinapatikana. Hilo naona linamvutia, kumfanya mtu avutike. Sasa tumejiandaje sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya? Mbali ya kuyatambua ya makundi, kuyafanyia pilot na vitu vya namna hiyo, kuendelea mbele. Moja, sababu sheria inakwenda kutungwa pale ambapo mapendekezo yamekubalika. Sisi kama mfuko, hatua ya kwanza ni kuangalia sheria yetu sasa iendane na sheria mama. Kwa hilo ni la kwanza, tumeshapitia na kuainisha maeneo ambayo yanahitaji marekebisho au maboresho ya baadhi ya vifungu ambavyo sasa havitakinzana na sheria mama. Sababu inaenda kuwa sheria mama, sheria yetu inakuwa ni sheria ambayo inasaidia utekelezaji wa sheria mama. Lakini la pili, tumeenda kupitia muundo wa taasisi yetu. Muundo wa taasisi yetu ulishaandaliwa kuchukua hili, lakini kwa mtizamo uliopo sasa tutakuwa na kiasi kikubwa cha wananchi wengi wanaotoka kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa lazima tuangalie humu ndani, je, kurugenzi zimekaaje? Watumishi wamekaaje? Kwa hilo tayari tumeshaainisha na sasa hivi tunaendelea na mamlaka za serikali kuona filimbi itakapolia, je, muundo wetu ukiwa hivi utakwendaje? Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tunalifanya. Lakini la tatu ni kuandaa watumishi wetu, kupenyeza elimu hii ya bima ya afya ndani zaidi kwa watumishi wetu. Tuhakikishe kwamba watumishi wanaelewa dhana nzima, mwelekeo wa serikali, na hili ni swala endelevu. Tulishatoa elimu, tunaendelea kutoa elimu na tutaendelea kutoa elimu kwa watumishi wetu. Namna bora ya kutoa huduma bora. Tumfanye mwanachama huyu tuliye naye leo awe balozi kwenda kuelezea mazuri ambayo tunayafanya kwenda kwa mtu mwingine. Na hapa ni namna ya kumhudumia mwanachama akifika, kuongea lugha nzuri. Lakini pale mwanachama anapopata kasoro yote, anapopata changamoto yote katika upatikanaji wa huduma za afya anapotafuta, basi sisi tuwe wa kwanza kumtatua. Na katika hili tayari tunacho kituo chetu, kituo ambacho kinatoa huduma kwa wateja, kinafanya kazi masaa 24. Ukipiga simu muda wote utapata maelezo vizuri kabisa, utakwamuliwa hata kama uko kituoni. Sisi tutarudi kwa mwenye kituo na kumwambia changamoto pale iko sehemu gani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa watumishi kuhakikisha kwamba wanamuona mteja huyu ni wa thamani. Lakini kwenye eneo la elimu tunaona pia umuhimu wa kuendelea kutoa elimu ya bima afya nje. Kwa hiyo tumejipanga, tumeandaa mkakati wetu wa kutoa elimu kwa ajili ya kuwavutia wanachama, kuendelea kuwapa imani na kuwaonyesha wanachama tulionao namna gani tumejipanga. Lakini kwa wale ambao bado dhana ya bima afya, basi tuanze nao hao, tuendelee kutoa elimu. Hilo ni eneo la tatu ambalo tumejipanga. Eneo la nne tumejipanga kwenye mifumo ya TEHAMA. Kwa sasa tunahudumia takriban wananchi milioni 4,500,000. Tunasubiria taarifa za mwisho za sensa. Tunaamini kwamba tutakuwa na zaidi ya milioni 60. Na hapa ndio swala la TEHAMA linapokuja na umuhimu wake. Kama mfuko tulishawekeza sana kwenye mfumo wa TEHAMA. Wengi ni mashahidi sasa hivi kwenye mfuko unaweza ukafanya usajili, ukafanya malipo na mambo mengi tu kupitia TEHAMA. Utambuzi wa wanachama wetu katika vituo vya kutolea huduma za afya unafanya kupitia mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo tumeendelea kuwekeza na tutaendelea kuwekeza sana kwenye TEHAMA. Lengo ni kwamba kusio na ulazima wa mwanachama kuja mpaka ofisini kwetu kupata huduma. Huduma zote azipate kiganjani. Wenzetu wanakuwa na zile wanaita mobile app na sisi tayari tunayo. Lakini zaidi kupitia tovuti yetu kuna huduma nyingi sana utazipata ambazo hazihitaji mtumishi mwananchi kuja kufika mpaka kwenye ofisi yetu. Lakini pale unapokuwa na shida, ifike mahali mpaka ukifika kwenye kituo akakwambia huduma hii hailipiwi na Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, uingie kwenye simu yako uweze kuangalia, then uone kwamba kweli huduma hii ipo au haipo. Kwa hiyo mifumo ya TEHAMA tunaamini itatutoa, na sisi kama mfuko tunawekeza sana kwenye eneo la TEHAMA kuhakikisha kwamba Tunaweza kutoa huduma zilizo nzuri zaidi. Lakini pia kama mfuko tumeendelea kuimarisha mahusiano na taasisi mbalimbali. Na hapa tunazungumzia taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya wananchi wa wanachama. Mathalan, tunaunganisha mifumo yetu na taasisi kama NIDA, Mamlaka ya Utambulisho nchini, kwa sababu jukumu la utambuzi kwa kiasi kubwa liko kwa NIDA. Kwa sisi hatuwezi kukaa nyuma tukamwacha NIDA. Kwa tayari mamlaka kama hiyo tumeshaunganisha mifumo yetu. Mamlaka kama RITA nasimamia vizazi, vifo na ufilisi, tayari tumeshajiunga nao. Mamlaka kama ya mapato Tanzania TRA tunakamilisha taratibu, lakini mifuko mingine ya hifadhi za jamii. Kwa hiyo hawa tunaona ni wadau muhimu katika kufanya nao kazi. Sasa mbali ya kufanya nao kazi, mifumo yetu nyuma lazima isomane. Kwa hilo tunalifanya, tunaendelea kulifanya na tunaendelea kuliboresha siku hadi siku, na tayari tumeona mafanikio makubwa kupitia muunganiko wa mifumo hii. Lakini eneo jingine ambalo tunaliangalia kwa kina ni huduma sasa zenyewe, kitita chetu tulicho nacho. Tulianzisha vitita vingi sana huko nyuma, vifurushi watu wanafahamu, Najali, Wekeza, Timiza, vyote tumefanyia mapitio kuona namna gani sasa mwananchi au mwanachama atanufaika navyo. Kumbuka sasa tunaenda kuwa na kitita cha msingi. Je, vitita vyetu kuanzia kile kitita cha msingi tunavijengaje huko? Kwa yote sisi tayari tumeshapitia na kuhakikisha kwamba tunavyoenda kwenye ulimwengu huu wa ushindani, ulimwengu wa bima afya kwa wote, basi kitita chetu, vitita vyetu vyote vimesheheni huduma zote za msingi. Tumepata fursa kukaa na wataalamu walioko kwenye field, madaktari wanatupa ushauri mzuri, na sasa tunakamilisha ili tunavyoanza basi tunakwenda kuanza vizuri. Niwahakikishie wananchi kwamba kitita ambacho tumevitengeneza kama mfuko ni vitita ambavyo ni jumuishi na vinakwenda kukidhi matamanio ya mwanachama wetu. Eneo jingine ni namna gani ya kumfikia mwanachama. Nimezungumza hapa masuala ya kielektroniki, yote tumekwenda kuyaangalia na kuyaboresha. Usimamizi wa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya tumeshaanza. Baadhi ya hospitali tumeshaweka madaktari wetu, tumefungua ofisi zetu kule, ili mwanachama akipata changamoto yoyote, kabla hatajafikiria kupiga simu kututafuta, ndani ya eneo lile lile la hospitali tayari sisi pale tuna wataalamu wetu ambao wamekaa tayari kwa ajili ya kumsikiliza mwanachama. Kwa hiyo tumeanza kwenye hospitali hizi kubwa, lakini sasa tunakwenda kwenye hospitali za zaidi, sababu tumeona hilo lina tija zaidi. Lakini katika kuimarisha mahusiano yetu sisi na watoa huduma, tunafahamu tukichelewa kulipa madai moja kwa moja mtoa huduma naye anaona sisi tumekuwa kero. Miaka miwili iliyopita tulianzia mfumo wa kuwasilisha madai kwa njia za kielektroniki. Niwashukuru na niwapongeze sana watoa huduma wote ambao tumekwenda nao katika kipindi hiki. Ilikuwa ni kipindi cha majaribio na sasa tumeboresha mfumo wetu kuendelea mbele. Mfumo huu tunatamani na tunautaka na tunatarajia kwamba ndani ya siku 14 tuweze kulipa madai ya mtoa huduma. Hili litafanya kwamba mtoa huduma awe na fedha, aone thamani ya mwanachama wetu, asimuone tena mwanachama wetu kama vile ni mzigo, bali aone kwamba ni mkombozi mkubwa. Kwa uhalisia, zaidi ya 80% ya mapato katika vituo vingi vya umma na binafsi yanategemea fedha kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Kwa sisi tunaona ni wazi tukiwezesha eneo hili la kuweza kulipa mapema, ina maana vituo hivi vitakuwa na fedha, vitakuwa na uwezo wa kuboresha huduma, lakini pia vitaona thamani ya mwanachama wetu ambaye naye tutamtumia sasa kama balozi kuelezea wengine manufaa na thamani kuwa ndani ya Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Tumeshiriki katika kuboresha huduma za afya nchini kupitia mikopo nafuu. Rudie tena, mikopo nafuu ambayo tumeitoa kwa ajili ya ukarabati pamoja na ununuzi wa dawa na vifaa tiba katika maeneo ya kutolea huduma. Sisi wote ni mashahidi. Leo hii Dodoma tunazungumza hospitali nzuri inaitwa Benjamin Mkapa. Hospitali ile imejengwa na Mfuko wa Taifa wa Bima Afya kama mkopo kwa serikali, tunaona manufaa yake na maeneo mengine mengi bila kuyataja. Muhimbili leo huduma nyingi anatoa za kibingwa ni uwezeshaji kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, na nirudie, kupitia mikopo yenye riba nafuu yenye lengo la kuboresha huduma kwa ajili ya wanachama na wananchi. Ni jukumu letu kuhakikisha usalama wa fedha za wanachama. Hilo tumelihakikisha katika kipindi cha miaka 21 ya uwepo wetu. Hatukuwahi kupata hati chafu kutokana na ukaguzi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba fedha za wanachama zinawekwa, zinatunzwa vizuri, zinatumika vilivyo kulingana na miongozo ya serikali, sababu fedha hizi taasisi ni ya umma Na sisi tumejitahidi kusimamia fedha siku za nyuma na kuendelea mbele kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kulingana na miongozo iliyopo na kuhakikisha kwamba matunda ya fedha hizi basi yanaonekana kupitia huduma bora ambazo wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya watakwenda kuzipata. Na kwenye bima tunaamini kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Tunavyokuwa wengi tunakuwa na nguvu kubwa, na nguvu kubwa pia inaleta unafuu kwenye swala la michango. Kwa hiyo tunaamini tukiingia wengi basi michango itakuwa chini. Kwa hiyo hilo nalo limezingatiwa. Sheria hii inapendekeza kiwango cha chini cha kuchangia ambacho ni rafiki, na majadiliano yanaendelea. Itakapokamilika viwango hivi vitawekwa hadharani, na niwahakikishie Watanzania kwamba viwango hivi vitakuwa ni rafiki ambavyo tukifananisha na maisha yetu ya kila siku ya kununua bando, kuwasiliana kwenye WhatsApp na vitu vya namna hiyo, hatutashindwa kuchangia kwa ajili ya bima zetu. Lakini kubwa zaidi pia kwenye mapendekezo ya sheria hii yanakwenda kuongeza usimamizi wa eneo la fedha, yanakwenda kupambana na eneo zima la udanganyifu. Kuna makosa na adhabu yamewekwa bayana ambayo tunaamini kwamba sheria hii itakwenda kusimamia. Kumekuwa na upungufu katika eneo hilo, na ndio maana leo hii mtu anaamka ana uwezo wa kufanya analoliona linafaa, lakini sasa sheria hii imetoa adhabu kali, tukiamini kwamba itakuwa ni namna bora ya kudhibiti. Nitoe rai kwa watoa huduma, tuendelee kushirikiana. Tutaendelea kushirikiana na sisi tutaweza kulipa kile ambacho kinastahili. Kwa hilo ni kubwa ambalo kwenye sheria katika kupambana kuzuia udanganyifu, moja kwa watoa huduma, mbili kwa wanachama, lakini tatu hata kwa sisi wasimamizi wa hizi skimu. Imeenda kusema bayana pale ambapo tutakwenda kinyume na usimamizi wa fedha kulingana na sheria na miongozo ya nchi, basi hatua gani zitakwenda kuchukuliwa. Mwisho kabisa nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania wenzangu, ni wakati sasa umefika kutumia fursa zilizopo katika mfumo wa bima ya afya. Serikali yetu imepita katika hatua mbalimbali, kuanzia yenyewe ikigharamia kwa 100% kutujumuisha sisi wananchi kuchangia, lakini baadaye kuleta mfumo wa bima ya afya ambao umefanyiwa majaribio kwa takriban zaidi ya miaka 20. Manufaa ni makubwa kuliko mapungufu, na ndio maana sasa tunatoa rai pindi ambapo serikali kupitia Bunge na Mheshimiwa Rais akiidhinisha kwamba sasa twende kwenye mfumo huu unaopendekezwa, basi tutuitikie wito huo kwa kujitokeza, kujiandikisha, na sisi kama wataalamu ni jukumu letu, tutaendelea kutoa elimu siku na mchana. Tutahakikisha kwamba elimu inafika ili mfanye maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi kwa sasa ni kuchagua kujiunga na mifumo ya bima ya afya. Na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tukiwa sehemu ya mfumo wa bima ya afya, tuhakikishe kwamba michango yenu itakuwa salama, huduma mtakazozipata ni huduma stahimilivu, endelevu, ni zile ambazo tunazitamani, ili mwisho wa siku kama wananchi tuweze kuwa na afya imara, tuweze kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na pindi tutakapoumwa basi mfuko huu utakuwa uko tayari kutuhudumia. Na niwahakikishie kwamba hatutafikia hatua ya kurudi nyuma kiuchumi, kwa sababu huduma zote zitagharamiwa kupitia michango yetu, na mwisho wa siku tutarudi kutekeleza majukumu yetu pasipo kuuza shamba, pasipo kuuza bodaboda au kitu chochote ambacho kinatuingizia kipato, nasi tutakuwa tunasaidia katika jitihada za serikali kuisogeza nchi kupelekea uchumi wa juu zaidi kulingana na huu tulionao.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya.